Jamani, nimesimama hapa, mmekuja kusikiliza neno kutoka taifani.
Mongi, hebu subiri kidogo. Utawamwagia, utawapa viongozi wataona nini? Ngoja wasikilize hotuba tuondoke.
Jamani, huyo mnayemuona
Apande.
Huyo mnayemuona ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF. Anaitwa Hamida Abdalla. Wananchi wa Mpeta, wananchi wa kijiji cha Mpeta. Jamani, mmemuona mgombea mwenza? Mmemuona mama mgombea mwenza wa rais? Mmemuona? Tarehe 28 mtampa kula? Lipumba mnamfahamu? Kuna watu walikuwa wanawaambia chama cha wananchi ni maskini. Jamani, ni maskini kweli? Mmeona gari ile ya matangazo ina mziki unazidi mara 4 ya mziki wa mgombea wa urais wa CCM. Mmeiona imepita? Jamani, msiyumbe na wala msihofu na wala msiogopeshwe. Chama ni chama cha wananchi. Kwa hiyo tarehe 28 mchague Bwana Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni profesa wa uchumi duniani, ni mtu anayeweza kutengeneza uchumi wetu, watu tukaishi kwa mambo ambayo yana uhakika. Leo watu wa Mpeta tumepigika mifukoni, kweli sio kweli? Au mna hela? Mchagueni Lipumba sasa, mna mahela mifukoni. Lakini naomba msisahau mbunge ni Gerald Ibrahim Serikali, weka kula pale. Lakini udiwani nao je? Udiwani nani? Jina nani mnalijua? Jina la mwisho nani? Jina la mwisho nani udiwani? Kumbe mnanifahamu. Serikali ndo mimi. Wote wanaonipa nguvu ya kuwateteeni yale yote mnayoyataka ni mama huyu mgombea mwenza, lakini nguvu naipata kwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Naombeni msifanye kosa tarehe 28. Asanteni, mkutano sio wangu.
Haki! Mpeta ngangari! Kina baba ngangari! Kina mama je? Asanteni sana waheshimiwa. Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Ndugu zanguni, nimekuja Mpeta, nimekuja kwa ziara maalum, naomba tusikilizane. Ndugu zanguni, tumekuja kuomba kura. Tunahitaji kura ya mgombea urais.
Nadhani sote tunajua CCM ilipotufikisha. Vijana mko hoi, tena mko taabani, mko nyang'a nyang'a, mifuko imetoboka, mzunguko wa hela umepotea, ajira hakuna, ufisadi na rushwa ndio vimepamba moto. Sasa basi, kwa sababu muda si rafiki na tunahitaji kuongea na nyinyi mawili matatu ili mtuelewe. Itakapofika tarehe 28 Oktoba 2020 tunahitajiwa tukapige kura ya kumchagua rais wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na wabunge na madiwani wa nchi yetu pamoja na majimbo yenu. Huu uchaguzi ni utakuwa wa sita kupitia vyama vya upinzani nchini Tanzania. Lakini CCM na sera zao na serikali yao imetuacha hoi kwa ngulai zao. Vijana nyote mnajua kama ajira imepotea, kina mama mnashindwa kuhudumia nyumba zenu na watoto wenu. CCM inapokuja inakuja na ngoma CCM mbele kwa mbele, mbele mbele kwa mbele kwa nani? Mbele kwa mbele ni kwao, lakini nyinyi nyuma kwa nyuma. Mnapewa mvaa wa kanga na kilo ya maharagwe, kilo ya maharagwe na kupigeni tumboni, mvaa wa kanga unashanika siku mbili tatu, bakora zinaendelea mpaka miaka 5 mbele.
Toboa mama, toboa mama, toboa mama.
Kina baba mnashindwa hata kuoa, mnatamani kuwa na ndoa lakini mnashindwa. Lakini wale wenye ndoa ndani ya nyumba varangata, baba anaamka asubuhi anatoa mifuko ya suruali anamuonesha mama yake, mama mwenye nyumba kwamba hamna kitu, hamna hela. Mama anafanyaje kwa mfano? Sasa ndugu zanguni, Waswahili wanasema ukupigao ndio ukufunzao. Tumepigwa sana na CCM. Kule Unguja wanaita mdundiko, virungu vilipoanza. Sasa huku kwenu sijui mnahitaji virungu vinavyopamba havimuumizi mpinzani, vinamuumiza hata CCM.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.